Sasa Mheshimiwa Rais, nilikuwa nakuomba mambo mawili tu tusaidie. Upatikanaji wa Tanzanite na upatikanaji wa dhahabu unatofautiana kidogo sana. Nianze na Tanzanite. Uendeshaji wa uchimbaji wa Tanzanite, kuna watu wawili wanahusika. Kuna watu wengine wanachimba, kuna mwingine analisha yale mashimo. Sasa ili hii kazi ikapatikane Tanzanite, lazima kuwe na mwingine ambaye watakubaliana pasenti na yule anayechimba mle ndani, mwingine ananunua vitendea kazi na mwingine ananunua vyakula na vitu vingine, na wao wanachimba. Yanapotoka mawe wanagawana pasenti. Ni makubaliano kabisa ambayo wanafanya na mikataba. Sasa kwa hili la kuweka mishahara, najua kwamba Tanzanite kodi imeongezeka, lakini tukienda kwenye uhalisia uzalishaji umepungua kwa sababu watu wamezuiliwa kufanya kazi kwa kuogopa kulipa mishahara. Huyu anayelisha duara ni maskini, huyu anayechimba ni maskini, nani atamlipa mwenzie mshahara? Swala la pili, Mheshimiwa Rais, mimi natoka kwenye mkoa mkubwa sana unaoongoza kwa dhahabu Tanzania, na tunakuahidi, tunaona jitihada zako, na sisi tunataka tukusanye kodi. Nikigeuka kuanzia kwenye kamera pale, naona watu wa Geita na wazahabu wengi, wengi ni darasa la saba, wengi hata wakibisha wako hapa tunajuana wengi. Sasa hawa wamefanya jitihada kubwa sana ya kukombisi watu watoe hela ili wale waendeshe machimbo kule vijijini, na najua hela zinatoka hapa Dar es Salaam, wala tusifiche kama alivyosema, wako hapa hata wenye hela wengine tunawaona. Sasa hizo jitihada ambazo wameweza kuzungumza na matajiri wenye ma PhD wana mamilioni mpaka wakaamini kupeleka kule, tunataka kuzipoteza mara moja. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, tuangalie utaratibu wa kuwawekea utaratibu mzuri hawa wachimbaji wadogo wanaochukua hela huku Dar es Salaam kwa Wahindi na wale wenye hela, tusivuruge haya mahusiano. Nimeona hata mawaziri wengi, Mheshimiwa Rais, umewapa wizara kuboresha mambo ya biashara na viwanda, wameshindwa mpaka umewatumbua. Sasa hawa wamehangaika, wamepata watu wao, tusikatishe hizo jitihada.